In fact hapa ni mfalme alikuwa anajiuliza, nani anayevujisha siri zangu? Sijui nisome ili andiko, naomba nisome ili nikupe siri. Unakuja kwenye ibada unashangaa mchungaji anasema kuna mtu yuko hapa leo ameamka kichwa kilikuwa kinamuuma, alafu unajikuta mtu ni wewe, unasema amejuaje? Nataka nikuonyesha kwamba hata ukiwa chumbani kwako, sisi malaika wanafika popote ambapo malaika wanafika, mimi naweza nikajua mambo yako, kwa sababu nikiwa kwenye ibada wataniletea taarifa. Watu wengine wanasema wanapewa taarifa na watu wa juu wanapewa taarifa ndio wanakuja wanazitoa kama unabii. You are a liar. Wewe ni mtu ambaye macho yako yamefungwa, akili zako zimefungwa, yaani wewe umefungwa hata rohoni, huoni hata. Yote ambaye anatembea na Mungu vizuri na malaika wa Mungu vizuri ana uwezo wa kujua mambo yanayoendelea mahali pasiri. Elisha angekuwepo kwenye kizazi hiki cha kwetu, wangesema Elisha ana mtu yuko kwenye system anamvujishiaga taarifa. Wafalme, angalia, anasema Wafalme wa Pili sura ya 6, tuanzie mstari wa 8. Wangesema Elisha ana mtu yuko kwenye system anampaga taarifa. Na kuna matumishi ya Mungu mengine, yani ni kama vile sijui nisemeje, sijui niyasemeje, kwa sababu hata maandiko yanaonekana hamsomi nyie. Uwezo ukamsema mtu kwamba eti anavujishiwa taarifa. Kwa nini usivujishiwe wewe? Utakubalije kwamba Yoshua alikuwa anajua hadi mambo ya chumbani kwa mfalme bila kudokezewa na mtu, na ukatumia Biblia kuhubiri, na leo ukamsema mtu vibaya anaweza kujua mambo na mipango ya waovu akaileta hadharani ili tuombe au tuombe kinyume nayo, ukasema anavujishiwa. You are fake. Anasema basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake. Akasemaje? Anasemaje? Akasema kituo changu kitakuwako mahali fulani. Angalia, anasema ni mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, anapigana na Israeli, watu wa Mungu, anapigana na taifa la Mungu. Akasemaje? Akafanya mashauri na watumishi wake. Kumbuka Elisha yuko na Israeli, huyu mfalme wa Shamu yupo kwenye nchi yake huko kabisa, kwenye chama chake huko. Anafanya mashauri na watumishi wake, machawa wake ambao hawezi kuvujisha siri kirahisi, watu wake wa karibu. Mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema yule mtu wa Mungu, yule mtu wa nani? Yule nani? Tunaye, hata sisi tunaye mtu wetu wa Mungu. Mungu tunakushukuru kwa kutupa baba yetu ambaye ni mtu wa Mungu juu yetu, na ni mtu wa Mungu kwenye taifa hili, na ni mtu wa Mungu kwenye kizazi hiki. Ni mtu wa Mungu ambaye akisema kitu huwa kinatukia kweli kweli, ambaye akibariki huwa Mungu anabariki, akifungua duniani mbingu zinafungua. Tunaye mtu wa Mungu. Tafsiri yake ni kwamba tunatarajia kwenye kizazi hiki yoyote atakayeitwa mtu wa Mungu awe na huu uwezo, awe na huu uwezo kama aliyokuwa nao Elisha. Wewe sio mtu wa Mungu kwa sababu tu umevaa vaa unavyojisikia alafu unaanza kuombaomba vitu vya ovyo. Nasema ni mtu wa Mungu sababu una logo tu ya kanisa iko pale na umeshikilia mic pale na kuna mtu anakurekodi pale. Wewe sio mtu wa Mungu kwa sababu unarekodiwa. Hata waandishi wa habari wanaweza kurekodi watu. Wanasiasa wanarekodiwa, wanashika na mic wanaongea. Tunatarajia ukiwa mtu wa Mungu hivi vitu uvielewe. Anasema yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli na kusema jihadhari. Huyu ndo anampelekea habari nani? Mfalme. Sasa leo ingekuwa wafalme wetu ni kama wakati ule wanaweza kukusikiliza, tungewapelekea habari kwenye unamtumia Instagram yake au unamtumia au unamwandikia barua unamtumia. Na huyu ni mfalme alikuwa anathamini uwepo wa mtu wa Mungu Elisha. No, Elisha, yes. Uwepo wa mtu wa Mungu Elisha. Alikuwa anathamini na alikuwa anasikiliza, akiletea ushauri anasikiliza. Serikali iliyofanikiwa kwa wakati ule ni serikali ambayo ilikuwa inasikiliza watu wa Mungu, inasikiliza, inawapa kipaumbele watu wa Mungu. Sisemi hivi kwamba tunajivutia upande wetu, lakini yeyote ambaye ni mtu wa Mungu akisikilizwa kama kweli ni mtu wa Mungu, kama kweli ni mtu wa Mungu akisikilizwa, tunaenda mbali. Hasa na wale wapigaji ambao wapo kwa ajili ya hela, wapo kwa ajili na wao kuna vitu vyao wanavilinda. Yoyote ambaye ni mtu wa Mungu ambaye hayuko kwa ajili ya maslahi yake, yupo kwa ajili ya maslahi ya Mungu na maslahi ya watu wa Mungu, huyo mtu ni wa kusikilizwa. Anasema jihadhari usipite mahali fulani kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Maana huyu Elisha anampelekea. Unajua usipojua kuwatumia manabii utawaua. Usipojua kuwatumia watu wa Mungu utawaua. Watumie kwa faida, na sio kwa faida yako tu, kwa faida ya taifa. In fact hapa ni kwa faida ya taifa. Wana uwezo wa kuona mabaya wakakuambia, ukajipanga. Farao akuinuka kinyume na Yusufu. Farao aliamua kukaa upande mmoja na Yusufu, na Yusufu akamsaidia yeye kwanza kujiokoa yeye na kuokoa taifa lake na dunia nzima.
ya wakati wake kutoka kwenye janga la njaa, kwa tafsiri tu ya ndoto ambayo alikuwa ameikosa. Angalia umuhimu wa watu wa Mungu. Yusufu anaiokoa Misri kama mtu wa Mungu. Angalia umuhimu wa watu wa Mungu. Elisha anaiokoa Israeli na mfalme wa nchi kutoka kwenye mikono ya adui zake wa Shamu. Umuhimu wa kuwa na mtu wa Mungu na kuwasikiliza. Danieli na wenzake wanakiokoa kile kizazi chao na kukisaidia na kuwasaidia watu wengine ambao mfalme alikuwa amesema wauawe, kwa sababu walikuwa ni watu wa Mungu. Watu wa Mungu ni baraka. Nimesemaje? Watu wa Mungu ni nini? Ni baraka, sio laana. In fact sisi hatujatumwa kwanza kulaani, ila sasa tunalaani pale ambapo sasa imeshindikana, sasa ndio tunalaani. Na tukisema sisi ni Mungu amesema. Tukifunga sisi ni Mungu amefunga. Akawa anampelekea ujumbe mfalme, bwana mfalme, kuna hili na hili na hili. Na mfalme, mstari unaofuata, mstari wa 10. Anasema mara nyingi, yani mfalme mara nyingi akapona kutoka kwenye mikono ya adui zake. Twende mstari wa 10, watu wa Mungu. Twende mstari wa 10. Anasema mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu. Maana sasa mfalme wa Israeli alikuwa anafanya hivi, alikuwa akipewa taarifa kwamba bwana wewe usipite sehemu fulani na sehemu fulani na sehemu fulani. Mfalme wa Israeli alikuwa haendi hiyo sehemu, ila anaagiza watu ili aone ni ukweli. Kwa hiyo kabla wewe watumishi wa Mungu wakitoa unabii, wametoa unabii hata mbaya labda kuhusiana na wewe, au wakatoa unabii wakasema Bwana anasema hivi na hivi na hivi kuhusiana na wewe, labda mbunge, kuhusiana na mbunge fulani, au kuhusiana na mkuu wa wilaya fulani, au kuhusiana na mtu fulani, mfanya biashara fulani. Wakitoa ule unabii, una nafasi ya kuupima, sio kuwaua. Una nafasi ya kuupima. Mfalme alikuwa anapima. Tumepewa kazi ya kupima. Tumeambiwa tusijaribu kila roho, tusiamini kila roho, bali tuzipime, tuzijaribu kila roho. Kwa una nafasi ya kupima. Kwa hiyo mfalme alikuwa anatuma watu waende waone, je, ni kweli kama mimi ningeenda ningekufa? Kwa hiyo anatuma watu. Inawezekana alikuwa anawatuma wanaenda na gari lake na msafara wake vile vile unaenda, ili ionekane kwamba mfalme yuko ndani, kumbe mfalme hayuko. Mfalme yuko mahali anasikilizia. Anasemaje? Akatuma watu. Na kuadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara ngapi, wala si mara mbili. Mungu akimweka nabii kwenye nchi, amemweka ili pia amsaidie kiongozi fulani. Na Mungu anaweza kuliongoza taifa kwa urahisi kama viongozi wakikubali kuwapa mkono watu wa Mungu. Ukiwatupilia mbali watu wa Mungu, unakuwa umemtupilia mbali Mungu kwenye hilo taifa. Na sio muda mrefu nafsi yako itanaswa. Unaweza kuhisi Elisha alikuwa ana vita na huyu mtume wa Mungu. Kwani wewe kila siku unaniongeleaga tu kwamba nisipite njia hii? Kwani unakuja tu na mashauri yako unaniambia nisifanye hivi, nisifanye hivi, nisifanye hivi? Unajua mfalme alikuwa na uwezo wa kumwambia Elisha, ah bwana wewe nimechoka bwana. Kila siku usifanye hivi, usiende huku, usiende hivi, usifanye hivi. Unapewa ushauri sasa hapo sasa hiyo. Usifanye hivi, mwaka huu usifanye hivi. Usifungie hivi, usifanye hivi, usimzuie huyu, usipambane na huyu, si unajikuta kiherehere chako sasa kwa sababu kimefikia juu ili uangamizwe nafsi yako, wewe unaelekea kule kule ambapo uliambiwa usielekee. Baada ya muda pyu tunakupoteza. Sasa angalia mstari unaofuata. Soma mstari unaofuata hapo. Anasemaje mstari unaofuata? Tuone mstari unaofuata. Shana mantala baba. Riama mama mashaka. Tuone mstari unaofuata. 1 2 3 twende. Anasemaje? Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akamwambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mbona tunapanga mipango alafu inavuja, inavujaje? Sasa angalia sasa. Mstari wa 12. Mmoja wapo watumishi wake akasema, la bwana wangu, maana yake mfalme wangu, bwana wangu, hapa kwetu hakuna anayevujisha siri. Kwa uchunguzi ambao usalama wameufanya, hakuna anayevujisha siri hapa. Hakuna anayevujisha siri hapa. Mkuu, hili tumeshalishughulikia. Huyu aliyejibu ni usalama wa nchi. Usalama wa nchi alijibu. Mkuu, tumehakikisha sisi kila kitu chetu, kila taarifa tulikuwa tunaitoa kwa namna, au tulikuwa tunaipokea na kuificha kwa namna ambayo hakuna aliyeweza kuitoa. Na kwa uchunguzi ambao sisi kama usalama tumeufanya, uchunguzi ambao tumeufanya, tumegundua kwamba hamna mtu amevujisha hii siri. Tumeshatega mitego ya kila aina. Maana huyu jamaa pia naye alikuwa na watu smart ambao walikuwa usalama smart, ambao walikuwa wanajua huyu amevujishiwa, huyu hajavujishiwa, huyu ni neno kutoka kwa Bwana, amejua kutoka kwa Mungu. Angalia sasa mstari unaofuata. Angalia sasa. Anasema Anasema mmoja wapo watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii, huyu jamaa kwanza alikuwa anajua Elisha ni nabii. Nabii pia kwa tafsiri nyingine alikuwa ni mtu, ni muonaji, ana uwezo wa kuona. Kuna manabii wana uwezo wa kuona na kuna manabii wana uwezo wa kusikia. Yaani yeye ana uwezo wa kutabiri kwa sababu amesikia, na kuna ambaye alikuwa anatabiri kwa sababu ameona, macho yake yameonyeshwa. Anasema kuna mtu ambaye ni nabii aliye katika Israeli. Anasema umwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Mwaka huu hata wakiongelea chumbani, tunayakamata, tunayachukua kwa jina la Yesu. Wakipangia mipango baharini, chini kule majini, boti yuko anayepanga mpango na anayeendesha boti. Hata hiyo, hata angekuwa anaendesha peke yake, hata mipango hiyo ungeipanga peke yako. Mwaka huu tuna macho ya kuona kila kitu katika jina la Yesu. Sikiliza mstari wa 13. Akasema enendeni mkamwangalia alipo, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Alafu anasemaje? Akawaambia ya kwamba tazama yuko Dothani. Kwa hiyo mfalme akawapeleka jeshi kubwa sasa. Akapeleka jeshi kubwa kule. Sasa nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa nataka nikuonyeshe ya kwamba malaika walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Na hawa malaika kwa Elisha walikuwa hawafanyi kazi ya kulinda tu, walikuwa wanafanya kazi ya kuleta data, kuleta taarifa, kuleta nini? Taarifa, kuleta nini? Taarifa. Ngoja, kitabu cha Mhubiri sura ya 10, Mhubiri sura ya 10 anasema usimseme mfalme hata katika wazo lako, usiwalaani wakwasi, usiwaseme vibaya wakwasi au wafalme. Kwa nini? Kwa sababu anasema ndege wa angani watachukua maneno yako na kuwapelekea kule walipo. Au ndege wa angani sasa ni malaika hao sasa. Nataka nikuonyeshe kwamba hao malaika kwa Elisha walikuwa wanafanya pia kazi ya kumpelekea data. Mhubiri Mhubiri sura ya 10 ule mstari wa 20. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 20. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 20 anasema hivi, soma kwa sauti, anasemaje? Usimlaani mfalme. La, hata katika wazo lako. Maana yake yani kuna mambo hujayaongea. Ndio maana watu wanashangaa, mbona hili nimewaza na sijamwambia yote, umejuaje? Umejuaje mtumishi wa Mungu Masihi wa Bwana? Umejuaje hili jambo? Mbona hili jambo ni mimi tu na watu watano, na hao watu watano tuliitana, tukaweka simu mbali, tukaweka kila kitu mbali, tukaongea nao sirini. Umejuaje? Tueleze. Sikiliza sasa, niwape tahadhari watu wa Mungu. Anasema hivi, wala tena nianze tena, usimlaani mfalme la hata katika wazo lako. Maana hata ukilaani kwa njia ya mawazo tuna uwezo wa kujua. Tafsiri yake ni kwamba lolote ambalo utalifanya kwenye mawazo yako tuna uwezo wa kulijua. Unakumbuka hata mbingu wakati fulani Mungu anaangalia wale watu wanataka kujenga mnara wa Babeli, walikuwa wanawaza. Wakiwa wanawaza, Mungu akashuka aone walichoanza kufanya. Maana yake mbingu zinayasoma mawazo, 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 mawazo. Ndio maana Daudi anasema mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Ulimwengu wa roho haudili na vitu vilivyoanza kufanywa, unadili na vitu vikiwa wazo. Ndio maana ukipata wazo kutoka kwa Mungu, Baba akatuambia wazo ni nini? Ni kitu kamili, ni kazi kabisa ambayo imeshaisha. Sasa anasema kipengele B anasema wala usiwalaani wakwasi chumbani mwako. Wakwasi ni watu matajiri, watu wenye hela. Wala watu wenye hela usiwafanyeje? Usiwalaani. Anasema wala usiwalaani wakwasi chumbani mwako. Anarudia neno chumbani kama kule mwanzo. Chumbani mwako. Chumbani mwako maana yake ni mahali pako pasiri ambapo unakuwa peke yako. Kwa nini? Kwa kuwa ndege wa anga, jina lingine la malaika wanaitwa ndege wa anga. Sema ndege wa anga. Maana jina lingine la malaika wanaitwa nini? Ndege wa anga. Anasema ndege wa anga watafanyeje? Wataichukua sauti. Yaani ukiwa unawaza kule rohoni ni sauti. Ukiwa unawaza kule rohoni ni sauti. Sikiliza nyie mnaopanga mipango ya uovu, mkiwa mnawaza tu hilo jambo, rohoni ni sauti inasikika. Na hiyo sauti inachukuliwa. Wale ndege wa angani wanaweza kuichukua, wakaniletea mimi taarifa, wakamletea baba yangu taarifa, wakamletea Masihi wa Bwana taarifa. Yaani nasikia raha nikiona hivi. Malaika wa Bwana ni usalama wa mbinguni. Si kila nchi ina usalama. Sasa sisi usalama wetu wa mbinguni ni malaika wa Bwana. Aya. Malaika wa Bwana ni usalama wa mbinguni. Anasema wataichukua sauti. Na kufanyeje? Anasema na mwenye mabawa. Hilo neno mwenye mabawa ni hao malaika. Na mwenye mabawa atafanyeje? Ataitoa habari. Na mwenye mabawa ni hao malaika. Wataitoa nini? Habari. Kwa hiyo sasa nisikilize kwa makini. Wale malaika walichokuwa wanakifanya kwa Elisha ni kuchukua taarifa kule na kumletea. Na ndio maana pia huwezi eti mtu ambaye Imagine mtu ambaye ana uwezo wa kujua ya kwamba wewe unawaza nini, wewe unapanga nini, alafu unapanga kwenda kumvamia. Unategemea wewe mtu utampata? Unahisi kwa nini Elisha akaondoka? Elisha alikuwa anajiamini. Elisha alikuwa anajua, yani ingekuwa Elisha anajua jeshi lake alimtoshi na jeshi lake sio kubwa kulingana na jeshi linalokuja, angeondoka. Angeondoka nyumbani. Hilo alivyokuja anamwambia mtumishi wake usiogope, maana walio upande wetu ni wengi kuliko walio. Ndio hiyo sasa nakwambia malaika wetu ni wengi kuliko adui zetu. Malaika ni wengi kuliko adui zetu. Tuwatumie kwa faida. Una uwezo wa kuambia malaika leo niambieni fulani alikuwa anawaza nini kuhusiana na mimi. Unafikiri Yesu alikuwa anajuaje, anasomaje mawazo ya watu ndani ya mioyo yao? Ni wao wajumbe wanaleta taarifa. Wanapanga huko, tunaenda kumwangamiza. Leo tunaenda kumtega kwa maneno yake. Wakifika pale wanashangaa Yesu siku hiyo hakosei. Nini kinaleta taarifa? Malaika wa Bwana. Safari hii mimi hata nikiona mtu kabisa naweza kujua huyu ni chatu na huyu ni mtu. Huyu ni mbwa mwitu na huyu ni kondoo. Na uwezo kabisa kujua huyu sio kabisa. Yaani nitajisikia atakosa amani naye, nikimwangalia tu najua amekuja ibada, ametumwa, ni ametumwa, huyu siye. Sihitaji kuambiwa na mtu wala hauhitaji kuniambia wala hauhitaji kunipigia simu. Nikiona tu najua huyu hamna kitu. Mtu ambaye anaweza kutoa unabii wa hivi, alafu unapanga kwenda kumteka. Unaweza kumteka mtu wa hivi. Ndio anashangaa watu ambao wanasema anaweza kumteka Masihi wa Bwana. Na washangaa pia kwa sababu mtu ambaye ana uwezo wa kuona vitu ambavyo vitatokea mwezi wa 6, mwezi wa 10, Disemba, mwezi wa 12. Huyo mtu ndio uje umpangie tukio la hapa, mnazungushana hapa hapa, twende. Hamwezi. Sema hawezi. Sema hawezi. Sema hawezi. Malaika wa Bwana ni wengi kuliko mashetani, kuliko mapepo, kuliko adui zetu pia. Tafsiri nyingine kwamba malaika wa Bwana ni wengi kuliko adui zetu. Sasa nataka Mungu akusaidie utembee kwenye hicho kiwango cha kwamba watu hata akiwa wanakuwazia mabaya, malaika wachukue. Si amesema ndege wa angani hao wanaweza kuchukua. Na hiyo kuchukua ni kwamba hawa ni ndege wa angani. Anga, tunapoongelea anga tunaongelea taarifa. Vyombo vingi vya mawasiliano zile connection zao zinapita huko angani. Mawimbi yao yale ya sauti yanapita angani. Kwa hiyo unapoongelea anga, ndege wa angani. Kwa hiyo kumbe kuna malaika wanadili kabisa, kazi yao ni maalum. Kukaa tu kwenye anga la Tanzania, kazi yao ni kucollect data, kukusanya taarifa, kukusanya taarifa. Na usiku mimi nikilala, hizo taarifa nyingine wananiletea kwa njia ya ndoto. Unajua, sikiliza, kuna taarifa nyingine hautapokea kwa kusikia. Utapokea ukiwa umelala unaota. Hiyo ndoto umeota ni malaika wa Bwana wamekuletea hiyo taarifa ili ushughulike na hicho kitu utakapoamka asubuhi. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19 anasema Yusufu alipanga ndani ya moyo wake kwa siri amwache Mariamu. Kwa siri alipanga. Kwa nini? Kwa siri. Anasema usiku alipolala malaika walikuwa wameliona hilo wazo. Kwa siri maana yake hakumwambia mtu yote. Kwa siri maana yake ulikuwa ni mpango wake binafsi, hakumshirikisha yote. Hakumshirikisha hata Mariamu ambaye alikuwa ni mchumba wake. Alivyopanga hivyo, anasema malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akamwambia Yusufu, usiogope kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana yake malaika, kuna ndoto unaziota ni malaika wanakuletea, kuna ndoto ni malaika wanakuletea. Na ninakuombea, inua mikono yako juu. Na nikuombea kwamba safari malaika wao wanachukua fresh taarifa ambazo ni fresh, muda huo huo tu wakiwa wanapanga wazichukue wakuletee kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba na kila mtu aliyeko hapa na aliyeko kule mtandaoni ambaye anafuatilia kwa njia ya mtandao, Bwana Yesu, ninaomba pia kwa ajili ya wote wote watoto wako wa IBC wote, ninaomba pia kwa ajili ya watumishi wako na watu wa Mungu wote mahali popote walipo Tanzania. Ninaomba kwa ajili ya Watanzania wote maombi haya ya kwamba kila waovu wakipanga mambo yao, tunaamrisha wale ndege wa angani wenye mabawa ambao ni malaika wa Bwana wazichukue hizo taarifa na watuletee kwa jina la Yesu. Kila adui zako wakipanga kikao, wakipanga jambo, wakikusudia, wakapanga shauri la kukuangamiza, la kukuzuia, malaika wa Bwana wachukue na wakuletee hiyo taarifa katika jina la Yesu. Kila wakiwaza, kila wakiingia vyumbani mwao, wakawaza vyumbani mwao, wakapanga vyumbani mwao, wakakubaliana vyumbani mwao, wakiwa wanapanga, malaika wa Bwana wakuletee hiyo taarifa kwa wakati, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea uwezo wa kusikia kwa jina la Yesu. Pokea uwezo wa kuona kwa jina la Yesu. Pokea uwezo wa kuona kwa jina la Yesu. Pokea uwezo wa kusikia kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, wengine kuanzia hapa, malaika wa Bwana wakujie kwa njia ya ndoto, wakupashe habari kwa jina la Yesu. Anasema kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 2 mstari wa 26.
Katika mwezi wa sita malaika wa Bwana akashuka. Huu ni mwezi wa sita na tunalinda malaika wa Bwana. Katika mwezi wa sita malaika wa Bwana akashuka, akampasha taarifa, akampasha habari Mariamu. Malaika wa Bwana ukiwa mchana nyumbani kwako, waje wakupasha habari kwa jina la Yesu. Nasema hata ikiwa ni jioni, ikiwa ni asubuhi, ikiwa ni usiku, malaika wa Bwana waje ukiwa nyumbani kwako, waje ukiwa kwenye gari, waje ukiwa kwenye biashara, waje ukiwa kanisani, waje ukiwa unatembea, waje ukiwa umelala, waje kwa jina la Yesu. Na imekuwa katika jina la Yesu.